Video yenye Diana Marua aliweza kufanya akifanyia Morgan interview kuhusu the strike yenye ilikuwa kwa Lenana School. I talked about it na watu wengi mlikuwa like, oh, sijui nini, oh, Morgan was right and all that. And you guys, leo nimesikiza Bahati akifanya interview na alispeak very maturely. Let me tell you, Bahati aliongea vizuri sana na akadefend bibi yake in a very mature way. Bahati alisema kwamba bibi yake Diana ni content creator. Okay? And she did not notice that anakosea not until waanze kupata calls from people, meaning that kuna people wenye waliona no, other people waliona this is not okay, wakampigia and then akahide the video. Mnanielewa? Now guys, shida yangu ilikuwa ni hizi strike zikipangwa kwa mashule zinapangangwa kisirisiri. You understand? Huwa zinapangwa kisirisiri, mtu ajuangi, watu hawajuangi, like wanapanganga kitu yenye imejificha, hata walimu hata whatever hawajui, matrons whatever. Okay? So Morgan kukuja kwa kamera akuja asi, of course Lenana School ni shule ya matajiri. Let me tell you, kila mtoto pale lazima ako na gadget back at home and they will see whatever it's trending. Okay? Jana juzi ndo walirudi, they will go online, they will be checking, seeing what is trending and they will see Morgan akiwasaliti. We kwako we mwenye uko hiyo shule unaona Morgan anaongea kitu mzuri, but wale wanafunzi wakiona, they will see Morgan ametubetray, Morgan ametuseti, Morgan ametusaliti, all that. Okay? And now when they go back to school, of which till now, na advise sana Bahati na Diana waweze kuchange huyu mtoto hiyo shule. When they go back to school, if these people walipanga strike, mnanielewa? Wakapanga strike, wakaenda wakaumiza principal, venye Morgan alikuwa anasema principal amegongwa mamawe kwa vichwa, ameumizwa and all that. If these people walimanage kuumiza principal, then who is Morgan? Who is Morgan? If walimanage kuleta askari shuleni, if walimanage kustop shule mzima kwenda kulala wakakaa hadi saa 7 because they knew tukilala hivi kunachomwa, hmm? Na tunaweza choma huko ndani. If walileta tents kwa shule mzima, who is Morgan alone? Okay? When Morgan will go back to school, atapitia magumu mingi sana, atapitia magumu mingi sana. Those boys wanaweza either hata unaweza sikia Morgan amepitia mambo na sodomy kwa shule, eh? Unajua hivi vitu hamuongeleleangi, hamtakangi kusikia ukweli. Ulitubetray, leo hii tunakupunish. Kupunishiwa ni kufanya nini? Hebu niambie wakisema huyu kijana afanyiwe sodomy na vijana kadhaa. Hebu niambie wakianza kutroll Morgan shuleni watu kadhaa, life ya huyu mtoto itakuwa aje? Niambie if they plan wafanyie Morgan kitu mbaya kwa shule, what will this boy do? If this vijana wako yani wamefika stage ya kumanage kutoa mapetro nje wakuja wachome shule, nini kitawazuia kutoa sumu nje wakuja waekee Morgan kwa chakula ndani ya shule? Who will be blamed for that? If wana manage kuumiza principal, the person mwenye ako pale for their well-being, principal mwenye ako shule ku make sure our student wangu, our learners wangu, they will go far in life. If wana manage kuumiza yule student, nini kitawazuia kama wamelala usiku kuchukua pillow wanyonge Morgan nayo? Nini kitawazuia? Wao wana feel betrayed. They feel betrayed because hii ni kitu hata kwa news haikuwa imeletwa. They did not bring the accounts of what happened. Walisema Lenana kuna strike and na ni hivyo. Ulisikia kwa news wakisema principal amegongwa mamawe, sijui amevunjavunja magari and all that. They did not. But Morgan alipeana all to details. Hmm? So what a lot of people walikuwa concerned ni life ya Morgan itakuwaje akirudi shule? Will this boy be safe? Will this boy be able to study well? Sometimes anaweza hata anza kukua kutroliwa, kukua bullied. Unaona, ushaisikia watoto wamebuliwa to a point of kuchukua kamba wajimaliza wao wenyewe. Hujawahi ona mtoto ametroliwa anachukua karatasi anaandika note anaandikia wazazi wake na anajitoa uhai? Hamjaona vitu kama hizo? Hmm? And that's why is not everything that requires camera. Tuko in a very wicked world.
In a very wicked. As much as we say Lenana ni shule mzuri, kwanza Lenana iko na watoto wengine wanajua Mungu sana. Ile shule ni mzuri when it comes to mambo ya kiumungu, ile shule ni mzuri. But again, kwa maharagwe ya kukosangi kamawe kaliingia kibahati baya. Na kale kamawe kauma vibaya katakuvunja meno. You know? And nowadays watoto wana grow sana. Unaweza ona Morgan ni mkubwa lakini wenye walikuwa wanashughulika wa strike wachome shule ni wakubwa hata kumuliko watu yeye mwenyewe anaogopa. So kwa nini mu support something like this? I'm very glad that Bahati aliweza kutoa that video and he should also do another video to apologize. Diana should do another video to apologize or to appease whatever Morgan has said. Hata area aseme ilikuwa script, kwingine wameongezea chumvi. Eh? Or a change Morgan shule. I'm telling you. Na wacheni tuangalie hivi macho, mtaona Morgan atachenjiwa shule. Failure to that, this boy will not be okay. Unajua watoto wengi huwa wanaenda kujimaliza shuleni because many parents huwa wana ignore red flags zingine kidogo kidogo. Na moja ni hii ya Diana kuinterview mtoto wake, anatoa siri za wanafunzi wenzake na anaiweka inaenda viral public, alafu amrudishe kwa the same school. Mnadhani shuleni kuna kwanga na mambo na eti uceleb? Shule hakunanga uceleb. Pale Lenana kila mtoto wazazi wake wako loaded. Okay? So when it comes to money, watoto wengine pale hawayuko shaken about that. They have wazazi wako na pesa. So unaweza ona Morgan ni mtoto, oh, celeb hawezi fanyiwa kitu, but you are very wrong. You are very wrong. Ataenda pale and things will not be well. Things will not be well. Sometimes a conversation between a mother and a son and a daughter, or a conversation between child and parents. Yani conversation ya one on one na watoto wako does not require any camera. Does not. Ya nini kamera? Eh? And I'm glad Bahati amenotice kwamba bibi yake amependa content in a way that ako ready to sacrifice anything, even the life of their kids. It's so sad. We will pray for Morgan to be safe, to be okay akirudi shuleni, but siku ingine asiwaikubali. Wewe unadhani huyu ndo mtoto wa celeb kwa hiyo shule peke yake? Wewe unadhani hakukuwa na wengine wanaweza fanya ma interview? Wazazi tunakoseanga sana. And let me tell you, hakuna kitu mbaya kama mzazi kutumia your kids as your source of income. Hustle to get what you want, but don't use your kids. In this case, Bahati was using Morgan. His story ita trend sana, will make money out of it. Akatumia Morgan. Without thinking life ya Morgan itakuwa aje and all that. Eh? So in this case, she was very wrong. Very, very wrong. Morgan is still a minor who needs protection from kama mzazi, you as a parent unafaa kuprotect your kids from marafiki zake, from watu wana interact na wao and all that. Mbona mnataka kurisk life ya huyu kijana? Huyu Morgan mwenye tumemwona kutoka pale kwa TV akijiita Bahati Junior till to, mnataka kurisk life ya huyu mtoto. We have seen this boy come from far. Wakati alikuwa anakaa vibaya sana, acha saa hii venye Bahati ameweka huyu mtoto wake vizuri, watu wanaanza kusema anafanana wanyama wanyama. Tulijua Morgan hata before akuwe na sura inaweza fananishwa na mtu. Ni saa hii watu wameanza mdomo ya anafanana wanyama. So this boy need to be protected. Okay? Na as long as sisi watu wa online tuko concerned, sisi kama online relatives, bwana Morgan ni wetu. Mimi kama mzazi, Morgan, I see Morgan as my son. You see? Morgan tumemletea kwa mtandao na babake akiwa kadogo, tumelea na bundles ya 10 10, 5 5 5, 10 20, tumelea na bundles zetu. This kid ana deserve to be protected. Niliwaambianga once umeweka your life on social media, it becomes our business. So sisi kama ma relatives na maauntie na mauncle wa online tukisema hii video ni mbaya, Morgan asifanyishwe. Period. That's it. Eh? Vitu zingine usifanyishe mtoto na unaweka kamera, bwana, hapana.
Ukitaka, you as a parent, you can do your video alone, uelezee whatever you think happened, but usiweke mtoto pale. Is that clear? Yeah.